Kuelekea mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika wa Yanga dhidi ya Rayon Sports unaotarajiwa kupigwa Jumatano tarehe 29 mwezi wa 8 2018 huko nchini Rwanda. Inaarifiwa kuwa wachezaji watano wakubwa ndani ya klabu hiyo wameweza kuweka mgomo. Kwa mujibu wa mtandao wa Shaffih Dauda unaripoti kuwa nyota watano wa timu hiyo ya Yanga Sports Club wako kwenye hatihati ya kukosa mchezo wao wa marudiano dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda unaotarajiwa kuchezwa Jumatano ijayo nchini Rwanda. Mchezo wao wa kwanza wa michuano hiyo uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam uliomalizika kwa suluhu ambapo Yanga na Rayon Sports zilishindwa kufungana. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema kuwa wachezaji watano wakubwa ambao wameshindwa kufika mazoezini wakidai kukamilishiwa stahiki zao kwanza ili ndio waweze kuendelea na mazoezi kujiwinda na mchezo huo. Imeelezwa kuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera hakufurahishwa na kitendo hicho, kwani mwisho wa siku wachezaji hao wanaweza kujiunga na timu kuelekea nchini Rwanda wakiwa hawana mazoezi yoyote. Wachezaji ambao hawajafika mazoezini ni watano, lakini siwezi kuwataja majina, mtawaona wenyewe siku ya mechi. Hii si nzuri sana, kwani inaweza kuleta athari pale watakapokubali kwenda Rwanda huku wakiwa hawana mazoezi, kilieleza chanzo hicho. Amesema kutofika mazoezini wakati wanajua fika wanatakiwa kuwa sehemu ya mchezo sio jambo zuri, na wanapaswa kufahamu athari yao katika kikosi hicho. Wachezaji wengine ambao watakosa mchezo huo dhidi ya Rayon Sports huko nchini Rwanda hapo tarehe 29 mwezi wa 8 2018 ni wachezaji Mrisho Ngassa, golikipa Mkongo Klaus Kindoki pamoja na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto ambao usajili wao kafu haukuweza kukamilika mapema, hivyo watakosa mchezo huo. Basi kutaka kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.